Tabia kama hizo alikuwa nazo nyingi sana sana.
Mm. Mhm.
Nilikuwa mpaka alikuwa anafikia hatua anawakaba hadi marafiki zangu huko vichochoroni.
Mm.
Wanakuja wananiambia, sasa katika kuniambia mimi siamini, maana vitu vingine kitu kama pochi hawezi akaja na pochi nyumbani kiukweli, pochi ambayo unaona kabisa hii pochi imetumika.
Mm. Mm. Mm.
Ehe, anakuja na hela, jamani, hela haina jina.
Mm.
Sema kwamba hii hela iliandikwa jina la rafiki yangu, hapana.
Mm. Mm.
Alikuwa anakuja na vitu kama hivyo, mimi aniambii kwamba amepora.
Mm.
Afu kingine alikuwa nini huyu kondakta wa daladala.
Eh.
Kwa hiyo mimi nilikuwa najua kwamba hizo hela anazipata kazini kwake, kumbe hapana, alikuwa anatumia namna nyingine ya kupata hizo hela.
Mm. Wa chaneli yako ipendwa, unayemwona ni dada ambaye ni ex wa Hasani ambaye amekutwa na mkasa mzito, amekutwa na matatizo mazito, mguu wake umebadilika, umekuwa nyoka. Sasa tunataka tupige stori ili aweze kusema ni nini ambacho mpenzi wake huyu ambaye alikuwa naye kwenye mahusiano, ni nini ambacho anakipitia. Dada, habari?
Salama za kwako?
Safi, naona uko poa.
Ya, niko poa.
Labda mtazamaji ambaye anafuatilia angetamani kujua kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Angel.
Unaitwa Angel.
Ndio.
Labda wewe na Hasani kwenye mahusiano mmekaa kwa kipindi cha muda gani?
Tumekaa kwenye kipindi cha miaka 2.
Miaka 2.
Ndio.
Katika hiyo miaka 2 ambayo mmeishi pamoja, je, alikuwa ni mpenzi wako, alikuwa ni mchumba wako, au alikuwa ni mume?
Alikuwa ni mchumba, mpenzi, vyote sawa.
Vyote sawa.
Ndio.
Kwamba kwa wazazi alikuja kujitambulisha?
Hapana. Bado hakufuata.
Ilikuwa bado. Kwa nini?
Ilikuwa ni mipango tu, mipango kwamba ilikuwa haijakaa sawa na nilikuwa sijamuelewa elewa vizuri mpaka kufikia hatua ya kumpeleka kwa wazazi.
Unamaanisha nini ukisema ulikuwa hujamuelewa elewa vizuri?
Unajua swala la ndoa ni maelewano mazuri na pia upendo huo umekamilika, lakini alikuwa ni mtu ambaye haeleweki, haeleweki kwamba anapenda, hapendi, anataka kuwa mume, anataka yani kuwa mchumba.
Mm. Mm. Mm.
Alikuwa ni mtu ambaye bado hajaeleweka vizuri kwamba ana malengo gani na mimi.
Aha, kwa hiyo ndo kitu ambacho pekee kilikufanya labda usiwe tayari kwamba labda ukampeleka nyumbani au mkamaliza taratibu zote za zinazotakiwa ili uitwe mke.
Ni hicho, lakini kuna mengi kidogo ambayo mengine sio sababu kubwa sana ya kuelezea.
Mm. Na labda sasa hivi unajua kama anapitia changamoto.
Ndiyo najua.
Na katika changamoto anayepitia, mguu wake umebadilika, umekuwa nyoka na anapitia matatizo mazito. Umeshaenda labda kumuona?
Hapana, sijaenda.
Kwa nini hujaenda?
Sijataka.
Kwa nini hujataka lakini na umekiri kama alikuwa ni mpenzi wako? Kwa nini hujataka kwenda kumuona?
Sawa, alikuwa ni mpenzi, lakini mi naona kwa alichokipata kinamstahili, na mimi hata nikienda siwezi kumsaidia kitu chochote kile. Zaidi pengine naweza nikaenda nikaendelea kumsababishia mawazo. Kwa
Wewe unahisi ukienda utamsababishia mawazo wakati ni mtu ambaye alikuwa anakupenda, pengine ndio utampunguzia mawazo?
hapana, alishakuwa ex. Hata kama alikuwa ananipenda, kuachana kuna mengi.
Mm. Mm.
Katika swala la kuachana kuna mambo mengi yanayotokea tukaachana. Pengine mimi nilimkosea au yeye alinikosea au kuna mambo ambayo yaliingilia kati yakasababisha tumeachana.
Mm.
Kwa hata mpaka kufikia hapa hivi mimi sina upendo naye wala yeye sidhani kama ana upendo na mimi tena.
Kwani hivi kuachana, labda unifundishe kitu, mtu akiachana na wewe au mkiachana na mtu anakuwa ni adui yako?
Hawezi kuwa adui.
Mm.
Lakini ex namtem kama mbwa.
Mm. Ex mbwa.
Yeah.
Mtazamaji, unaweza ukakomenti hapo. Huyu ni dada ambaye ana mengi ambayo atatupitisha tuweze kujua ndugu yetu Hasani kwenye changamoto ambayo anapitia, mguu wake umebadilika, umekuwa nyoka. Sasa tutajaribu kupitia tuone nini ambacho yeye anakifahamu, labda kwa sababu kinachozungumzwa na yeye amekiri kwamba kuna mzigo ambao aliuchukua kwenye daladala ambao mzigo huo ulikuwa ni wa bibi, na kwamba ni shoti kiufupi kwamba aliuiba. Wakati mpo kwenye mahusiano, uliwahi kumuona ana tabia kama hizo?
Tabia kama hizo alikuwa nazo nyingi sana sana.
Mm. Mhm.
Nilikuwa mpaka alikuwa anafikia hatua anawakaba hadi marafiki zangu huko vichochoroni.
Mm.
Wanakuja wananiambia, sasa katika kuniambia mimi siamini, maana vitu vingine kitu kama pochi hawezi akaja na pochi nyumbani kiukweli, pochi ambayo unaona kabisa hii pochi imetumika.
Mm. Mm. Mm.
Ehe, anakuja na hela, jamani, hela haina jina.
Mm.
Sema kwamba hii hela iliandikwa jina la rafiki yangu, hapana.
Mm. Mm.
Alikuwa anakuja na vitu kama hivyo, mimi aniambii kwamba amepora.
Mm.
Afu kingine alikuwa ni nini huyu kondakta wa daladala. Kwa hiyo mimi nilikuwa najua kwamba hizo hela anazipata kazini kwake. Kumbe hapana, alikuwa anatumia namna nyingine ya kupata hizo hela.
Kwa hiyo hivyo vitu alikuwa anaviiba, kwamba alikuwa anaiba na anawakaba mpaka marafiki zako.
Yeah.
Na sasa kama alikuwa anawakaba marafiki zako, kwa nini uliendelea kukaa naye? Yaani umedumu naye kwa muda wote huo, lakini wakati marafiki zako walikuwa wanakupa taarifa kwamba wamekabwa na mpenzi wako.
Ushahidi kaka.
Sasa wewe umeupata wapi ushahidi sasa hivi? Au kwa sababu ni ex tu, kila kitu ambacho kimezungumzwa unaona ni ukweli?
Hapana, yani kwa mara ile ya kwanza nilikuwa siamini kwa sababu sijawahi kumuona. Hasa katika hili kaiba kweli begi la bibi wa watu. Baada ya kuliiba lile begi ameota nyoka mguuni. Hata kama ni wewe utaacha kuamini kwamba vile vitu alikuwa anavifanya, lazima utaamini.
Lakini kuna baadhi ya watu wengine wanasema kwamba yeye hajawahi kuwa mwizi, lakini tu kwamba imetokea vile kwamba yeye mwenyewe anasema kwamba ilitokea tu tamaa siku hiyo tu, ila yeye hana tabia za wizi.
Nakataa. Nakataa kwa sababu aliwahi kumwambia mtu kwamba yeye ni dalali wa viwanja. Kweli huyo mtu akawa amempa hela kama dalali, akawa amedalaliana kwamba hicho kiwanja kinauzwa kwa shilingi kadhaa, akawa amepewa hela yake na hiyo hela ya kazi. Baada ya kupewa kweli hiyo hela, alipotea takriban miezi 6 mpaka namba ya simu akabadilisha. Yule mtu alinifuatilia sana mimi, maana alikuwa anajua kwamba mimi na mahusiano naye kama mpenzi wake, maana mara nyingi nilikuwa niko naye karibu sana. Wakati mwingine hata naishi kwake ndani ya mwezi mmoja nipo naye. Sasa watu wakanifuatilia mimi kwamba mimi najua, lakini mimi nilikuwa sijui chochote kile. Baadaye alivyorudi akasema kwamba hiyo hela aliichukua rafiki yake nini, yani story ndefu kidogo, lakini uhalisia ni kwamba yeye ndo aliichukua hiyo hela, na pale nilipata ushahidi kweli kwamba hiyo hela aliichukua, maana siku ya makabidhiano mimi nilikuwa naye. Baada ya hapo tulizungumza, hilo likawa limeisha, na aliambiwa arejeshe hela za watu. Kwa akawa ameingia mkopo, amekopa, anarudisha ile hela taratibu.
Mtazamaji, nadhani unapata picha ambacho kinazungumzwa na dada huyu. Ni dada ambaye alikuwa ana mahusiano, alikuwa ni mtu wa karibu kabisa, lakini akaamua kuondoka baada ya yeye kushindwana, lakini anadai walishindwana kwa sababu zingine tu, ila hizo sababu pengine ni kweli ana tabia hiyo. Sasa labda wewe kwa sababu unamfahamu na kilichomkuta nadhani unakifahamu, wewe unahisi adhabu aliyoipata inastahili?
Naweza kusema inastahili, maana hata mimi mwenyewe aliwahi kuniumiza kwa mengi, ni vile tu nilikuwa sina cha kumfanya. Kwangu mimi naona kwamba inamstahili kabisa, ni halali yake.
Na labda mtu akitokea akisema labda uende ukamwombee msamaha kwa yule bibi alofanya hivyo, upo tayari?
Ni ngumu.
Ni ngumu.
Ndio.
Kwa nini unaona inastahili? Kwa sababu yule sawa kashakosea, kwa sababu tunakosea ili tujifunze. Wewe huoni kama miezi mitatu minne ambayo ameshapitia changamoto hiyo kwamba imeshatosha kama yeye kujifunza?
Utaaminije kwamba amejifunza? Na tabia ni ngozi. Huenda amepatwa na hilo tatizo, baada ya kuisha hilo atajua kabisa kwamba nitaombewa tena msamaha na litaisha. Afu hauwezi ukajua kwamba hicho kitu kilinuiwa nini. Mpaka mimi kuomba msamaha nieleweke kwamba namuombea msamaha. Kidogo itaniwia ugumu
Hivi wakati mpo katika mahusiano ni miaka 2, aliwahi kukupiga?
sana.
Sababu ilikuwa ni nini?
Kushika simu yake, kumhoji kuhusu mambo yake binafsi, ndizo zilikuwa sababu ambazo alikuwa anafikia hatua ya kunipiga mimi.
Kwamba alikuwa hataki ushike simu yake, na simu yako alikuwa anashika?
Ya, alikuwa hataki. Simu yangu alikuwa anaishika ndio.
Aliwahi kukufumania?
Hapana, hajawahi, ila mimi nimewahi kumfumania.
Ulifanyaje baada ya kumfumania?
Baada ya kumfumania, jamaa, upendo ni kitu kingine. Baada ya mimi kumfumania nililia. Baada ya kulia aliniomba msamaha. Alivyoniomba msamaha akaahidi kwamba ameacha kufanya nao yafanya, tukarudiana.
Kwa hiyo labda swali lingine, labda kwa sasa hivi una mtu au jimbo liko wazi?
Mimi nina mtu.
Una mtu.
Yeah.
Hongera sana.
Asante.
Labda huyo akawa ndo ilikuwa chanzo cha wewe kuachana na Hassan.
Hapana, huyo amenikuta katika kipindi cha maumivu nikiwa nimeshaachwa tayari. Aligeuka kuwa kama mfariji kwangu. Baada ya kuwa mfariji, niliona ni mtu sahihi kwenye maisha yangu.
Hauoni pengine alitumia udhaifu wa wewe kwamba una changamoto unahitaji msaada, ndo akaona hiyo kama ni njia sahihi ya kukupata wewe?
Basi hata kama alitumia hiyo, lakini ananipa furaha wakati wote tangia nimekuwa naye.
Kwa tangia umekuwa naye saizi uko na furaha Na hata Hasani akija kurudi haupo tayari kuwa naye?
sana. Hapana, kiukweli sipo tayari.
Hivi katika mahusiano, sitaki kujua umekuwa na watu wangapi au mpaka sasa una watu wangapi, lakini katika ambao uliwahi kuwa nao, kulikuwa na mwenye tabia kama ya Hasani?
Hapana, sijawahi kukutana na mtu wa tabia yake kiukweli. Sijawahi.
Najua kila kitu kinakuwa na upande mbili, mabaya na mazuri. Labda kwa upande wa ex wako, ukiambiwa labda umuongelee japo kwa mazuri mawili matatu ambayo utayakumbuka, utayamisi kutoka kwake, ni nini ambacho unaweza ukakikumbuka na kukimisi kutoka kwake?
Alikuwa ni mtu wa utani sana. Ni mcheshi kama hivyo, alafu kingine alikuwa ni mtu ambaye anaonekana kwamba ana heshima kwa mandugu zangu. Kwa baadhi ya watu wa familia yetu walikuwa wanamjua, alikuwa anawaheshimu sana.
Sasa kama alikuwa na heshima, kwa nini usijaribu kwenda hata kumpa tu faraja, kumsalimia tu, kumpa pole, pengine itamfanya labda apate faraja moyoni, kwa sababu ni mtu ambaye anahitaji faraja.
Siwezi, labda nitafikiria, na pia nahitaji kuomba ruhusa kwanza.
Ruhusa kwa nani?
Kwa mpenzi wangu niliye naye kwa sasa.
Kwani huyu mpenzi umeolewa au inakuwaje?
Sijaolewa, ni mahusiano, lakini ni mtu ambaye kwamba tumefikia hatua fulani ya kuvuka katika swala la mahusiano. Tunaenda kuwa mke na mume.
Lini?
Siri yangu.
Sasa siri yako, kwani hivyo ni siri? Kwani kuona ni siri?
Muda mchache baadaye.
Kweli? Kwa hiyo itakuwa ni ndoa kabisa, ndoa halali.
Ya, ni ndoa.
Ndoa ya kidini au ya kiserikali au ya kimila?
Ya kidini.
Ya kidini.
Ya.
Hongera.
Asante.
Sasa si utatupatia kadi?
Mtapata, msijali.
Lakini sasa unavyoingia katika swala la ndoa, kwa nini usirudi kwa Hasani ili ukampa hata pole, yani chochote tu kwamba isionekane kwani wewe una kinyongo na yeye?
Ya, mimi na kinyongo naye, maana hatukuachana kwa heri. Tuliachana kwa matusi na vipigo.
Kwa sababu mpaka sasa hizi tu umemhoji akasema tu ndio vile anakaa kwa dada yake. Hana mtu mwingine yoyote anayempa faraja kwa sababu ndugu wengi wamemkataa. Ndio hivyo kama nyinyi wewe ndio hivyo anakusema wewe kwamba wewe ndio alikuwa anategemea utakuwa pamoja, lakini na wewe ndio vile, lakini yeye anadai kwamba yeye hajawahi kuwa na tabia mbaya za kumfanya labda wewe mpenzi wake umkimbie.
Mpaka kuja kunihoji mimi, nadhani mnajua kabisa kwamba mimi kuna kitu ninachokijua. Kwa hiyo mimi najua kabisa kwamba tabia zake zilikuwa sio nzuri. Hata baadhi ya ndugu zake walikuwa wananisifia sana na kunipongeza kwamba umeweza kuishi naye mpaka sasa hivi una moyo.
Kwa nini haukuona labda kumbadilisha, kuchukua fursa hiyo na kumbadilisha tabia yake, akawa mwanaume gentleman, akawa mwanaume ambaye mwenye tabia nzuri, lakini ukaona kukimbia?
Alikuwa hakubali kosa.
Sawa, lakini ungejaribu kuendana naye kwamba kwa sababu wanaume anakuwaga na weakness, kwamba kuna sehemu anakuwa na weakness kwamba unajaribu kumbadilisha kupitia engo fulani.
Hata katika hizo engo tabia ni ngozi kiukweli. Hata katika hizo engo nilikuwa nikipiga bado narudi pale pale.
Hivi unasema kwamba ni miaka miwili. Je, katika hiyo miaka miwili mlikuwa mnakaa pamoja au kila mtu alikuwa anakaa kwake?
Yaani katika kukaa kaa kule pamoja tunaweza tukasema kwamba tumekaa pamoja kwa mwaka mmoja, lakini kwa awamu tofauti tofauti.
Kwa nini?
Mimi nilikuwa na mishemishe zangu na yeye kama hivyo alikuwa na mishemishe zake. Mimi nilikuwa na ghetto na yeye alikuwa na ghetto. Kwa hiyo kuna wakati tu nilikuwa nikimisi naenda nakaa kwake hata mwezi mmoja, hatimaye narudi kwangu naendelea na shughuli zangu. Maana ilikuwa kuna kaumbali kidogo.
Kuna kaumbali.
Yeah.
Mfuatiliaji wangu, nadhani kuna kitu ambacho utakuwa unakipata. Huyu ni ex wa Hasani ambaye mguu umeota umekuwa nyoka, ni mara baada ya kuchukua lile begi. Sasa labda nadhani pengine atakuwa anakusikia, labda neno gani ambalo unaweza kumwambia kama akikusikia, akiona, ni kitu gani ambacho unamwambia?
Mimi nataka kumpa pole kiukweli, nimpe pole kwa wakati mgumu anaopitia. Pia asije akakata tamaa kiasi hicho. Kama anaamini kwamba alikosea na anajua kwamba alikosea, aende tu amtafute huyo bibi amuombe msamaha. Maisha mengine yanaendelea. Akikubaliwa kupewa msamaha, jambo la heri. Akikataliwa pia ni mapenzi ya Mungu yatimizwe kwa wakati huo.
Kwa hiyo mapenzi ya Mungu yatimizwe. Maana yake sasa wengi tunavyoona kwamba kunakoelekea anaweza akapotea duniani, kwamba mapenzi ya Mungu yatimizwe kwamba afariki.
Ya, hakuna namna nyingine ya kumsaidia.
Usiseme hivyo.
Atakuwa sawa, asijali.
Kwani kama ikitokea ndo imetokea bahati mbaya akafariki, wewe utaenda msibani?
Ya, nitaenda kiukweli, nitaenda.
Utaenda.
Nitaenda.
Na utakuwa tayari pale kutambulishwa kama muhusika wa msiba?
Hapana, sipo tayari. Wakinitambulisha basi useme hata binamu yake nipo tayari.
Sasa binamu yake wakati kila mtu anakujua?
Sipo tayari sasa.
Upo tayari.
Sitaki.
Mfuatiliaji wangu, hivi ndivyo tunavyohitimisha. Tulikuwa tunapiga story na dada ambaye kama alivyosema mwenyewe ni ex wa Hasani, na hayo yote aliyokuwa anaongea ni kile ambacho anakijua yeye kwa sababu wameishi pamoja. Niseme nikutakie kila laheri, chao.